Mungu wetu anayetupenda asifiwe. Mungu wetu anayetujali asifiwe. Mungu wetu anayetuwazia mema asifiwe. Mungu wetu aliyetuumba asifiwe. Haleluya! Huu mkutano ni mkutano wako, mtu wa Lugoba. Mungu amekuletea mkutano huu kwa faida yako. Uwe ni Mkristo, mkutano huu ni wa kwako. Uwe ni Muislamu, mkutano huu ni wa kwako. Watu wote, hata wale wasiokuwa na dini, mkutano huu ni wenu. Hakuna ambaye atafukuzwa akija mahali hapa. Ukija mahali hapa utaombewa bure kabisa. Na tuko hapa watumishi wa Mungu ili tukuombee, na tutahakikisha ya kwamba shetani hachezei maisha yako kwa maombi tutakayokuombea kwa muda wa siku hizi zote tutakapokuwepo mahali hapa tukimhubiri huyu Yesu ambaye anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu huyu anakupenda kuliko mtu mwingine yoyote. Yesu huyu anakupenda kuliko wazazi wako. Yesu huyu anakupenda kuliko unavyojipenda. Yesu huyu anakupenda kuliko marafiki zako. Yesu huyu anakupenda hata alikubali kuteswa na kufa na kumwaga damu kwa ajili yako. Yesu huyu ni nani ambaye atafanana naye upendo wake alionao kwako wewe? Hakuna anayeweza kulingana naye. Hakuna ambaye amewahi kuteswa kwa ajili ya maisha yako. Hakuna ambaye amewahi kumwaga damu kwa ajili ya maisha yako. Hakuna ambaye amewahi kufa kwa ajili ya maisha yako. Ni Yesu ndiye amewahi kufanya hayo kwa ajili ya wokovu wako, kwa ajili ya msaada wa kimungu kwenye maisha yako, ili wewe upate kuwa katika namna ile ambayo Mungu ametaka uwe, katika ile sura ambayo Mungu ametaka wewe upate kuwa. Haleluya! Na ndiyo maana tunahubiri upendo wake kwako wewe. Hata kama wengine wote wamekukataa, yeye hakukatai. Hata kama wengine wote wamekutupa, yeye hakutupi. Hata kama wengine wote wanakudharau, yeye hakudharau. Hata kama wengine wote wanakucheka, yeye hakucheki. Hata kama wengine wote wanakuona ovyo, yeye hakuoni ovyo. Haleluya, haleluya! Huyu ndio Yesu tunayemhubiri sisi. Huyu ndio Yesu tuliyomleta katika maeneo haya ya Lugoba. Yesu ambaye tunamhubiri yuko hapa hapa, yuko hapa hapa. Na ukija mahali hapa na kuhakikishia utakutana naye. Haleluya, haleluya. Kama vishetani vilikuwa vinakusumbua, havitakusumbua tena. Kama majini yalikuwa yanakusumbua, hayatakusumbua tena. Kama kulikuwa kuna laana na mikosi kwenye maisha yako, zitavunjwa. Bwana asifiwe. Bible inasema alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi kwenye maisha yako lazima zivunjwe. Lazima zivunjwe. Lazima zivunjwe. Kwa sababu anakupenda, hapendi kuona maisha yako yanachezewa na wachawi, yanachezewa na waganga, yanachezewa na mashetani. Hapendi kuona. Ndio maana tunahubiri Injili ambayo ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila aaminiye. Kwa kila aaminiye. Injili inaleta wokovu. Injili inaleta maisha yale ambayo Mungu ametaka uwe nayo.
Injili inaleta maisha yale ambayo hautakuwa unaonewa na ibilisi, unaonewa na wachawi. Injili inaleta maisha yale ambayo Mungu ametaka uwe nayo, na tuko hapa kuihubiri Injili. Haleluya! Tuko hapa kuihubiri Injili. Unaona jopo la wachungaji liko hapa, tuko hapa kuhubiri Injili. Tuko hapa kumhubiri Yesu. Habari zake ni habari njema. Habari njema. Unaumwa, habari njema, Yesu anakuponya. Haleluya, haleluya. Kuna mateso ya aina fulani kwenye maisha yako, habari njema anakomesha hayo mateso. Yawe kwenye ndoa anakomesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yawe kwenye masomo yako, hayo mateso anakomesha. Jana nilikwambia kwa habari ya maombi yanayokutoa katika tumbo la mauti. Nikazungumza habari za Yona ambaye alimezwa na samaki, akawa ndani ya tumbo la samaki kwa muda wa siku 3. Maombi aliyofanya akiwa ndani ya tumbo la samaki, Mungu akasema na samaki, na Mungu aliposema na samaki, samaki akamtapika Yona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi tunayoomba mahali hapa, kile ambacho kilikumeza kwenye maisha yako kitakutapika. Kile ambacho kinakufanya usiwe na amani, kile ambacho kinakufanya usiwe na raha, kile ambacho kinakufanya usiwe na furaha, kile ambacho kinafanya maisha yako yawe katika sura ambayo Mungu hajataka uwe, kitakutapika kwa maombi tutakayokuwa tukikuombea mahali hapa. Haleluya. Njoo uombewe. Hatuhitaji hela yako, tunatoa haya maombi bure. Yesu akasema mmepata bure, toweni bure. Tunatoa bure. Haleluya, haleluya. Niko na mafuta ya Roho Mtakatifu, niko na upako. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji hapa mbele wana mafuta ya Roho Mtakatifu, wana upako. Na leo amenionyesha namwombea mtu anafunguliwa. Haleluya. Manaka ananiambia endelea Mwaitela, watu wataponywa. Endelea Mwaitela, watu wataokoka. Endelea Mwaitela, watu watainuliwa, watasaidiwa. Ufalme wa Mungu umeshafika maeneo haya. Haleluya, haleluya. Ufalme wa Mungu unaenda pamoja na Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alipowatuma kwenda kuhubiri akasema ya kwamba hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umewakaribia, umekuja kwenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninanena habari za mbinguni, habari za ufalme wa mbinguni. Ufalme uko hapa, majeshi ya mbinguni yako hapa, malaika wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ziko hapa. Haleluya, haleluya. Ofisi ya Baba wa mbinguni iko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe, kwa ajili ya kuleta msaada kwako wewe. Baba nisikie, mama nisikie, tumekuletea habari ambazo zinapita habari zote.